Sivyo nilivyo, nilimwagiwa tindikali na mume alikuwa amenioa na alinimwagia kwa sababu ya kunidhulumu mali zangu ambazo nilikuwa nimetafuta mwenyewe hapa mjini Kahama. Nilikuwa na shule ambayo ipo inaitwa Jerusalem English Medium. Shule ya huyu mume nilipokutana naye nikawa nimeendelea kufanya shughuli zangu. Yeye hakuwa na shughuli yoyote, alikuwepo tu. Na nikajenga shule nimesajili, lakini baadaye tukawa tunashindana kwa sababu alikuwa na tabia ya ukorofi, mgomvi na kupenda kuwa na mahusiano na walimu pale shuleni. Kwa hiyo ile hali ikapelekea baadaye nikawa nimeshindwa kuishi naye, lakini yeye akaona kwamba kwa kurahisisha mambo labda aniue kwa namna ya kumwagia tindikali. Baada ya kunifanyia hivyo, nimepata matibabu, historia ndefu ambayo inaweza ikachukua masaa mawili, najaribu kufupisha ili mambo mengine waheshimiwa waweze kuendelea na mambo mengine. Basi nikawa nimekuja hapa wakati alikuwepo mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Bazili Mkulu. Nilimuita na ikiwepo kamati ya ulinzi na usalama yote ya Kahama, wakamuhoji juu ya jambo hili. Aliwajibu kwamba hapa sio sehemu sahihi ya kuuliza kuhusu tindikali. Kama ni tindikali aende polisi, kuna kesi polisi, na kama ni kuhusu mali nilizotafuta pia mahakama ipo inatoa haki, niende kule. Kwa kikao kile kilivunjika hivyo. Tulipoinuka pale, mkuu wa wilaya alinikabidhi kwa mwanasheria anaitwa Mabula, akasema umsaidieni huyu mama aelezee kila kitu kiende kwenye uhakika, mfungulieni kesi. Kesi ilifunguliwa mahakama ya wilaya Kahama, ikiendeshwa na mama Kiaruzi. Nilishinda nipewe haki zangu. Na baadaye pia tulifuatilia kesi ya polisi kule Mwanza, ilikaa pale polisi karibu mwaka. Baadaye nilikwenda kwa mama yangu Angelina Mabula, nilimkuta kule bungeni, nikamwomba akanisaidia, akampigia simu na mkuu wa polisi, ile kesi ikapelekwa mahakamani. Kufika kule mahakamani ikaendelea, baadaye wakasema ushahidi hautoshi. Na siku ananimwagia tindikali alikuwa amekuja kwa ajili ya kuniambia nirudi nyumbani. Na nikawa nimempa msimamo wangu kwamba sihitaji kurudi, ni kama wananipotezea muda na mambo yangu mengi yanaharibika na unyama wanaonitendea. Alichokifanya ndo akawa ameplani kunimwagia tindikali, na siku ananimwagia ni alikuwa anatoka pale nyumbani kwenye saa 2 usiku, tunasindikizana, anaondoka. Kidogo akatokea kijana akanimwagia, na yeye akakimbia, na yule kijana akakimbia. Baadaye kuna watoto wangu wakubwa ambao sikuzaa na yeye, nilizaa na mume kwanza alifariki kwa Geita. Wakawa nyuma, walikuwa kwa nyuma wanakuja kunifuatilia kwa sababu walikuwa wanajua baba yao ni mkorofi. Basi walinikuta nimeanguka pale, wakawa wamenichukua wamenikimbiza hospitali. Baadaye tukaambiwa itafutwe P3. Kidogo baada ya muda fulani akawa amepiga simu yangu, akapokea watoto. Walipopokea watoto wakamueleza tuko huku tunampeleka mama hospitali. Akasema hiyo ni tindikali amemwagiwa. Ah, ngoja nije, hawezi kutibiwa bila P3. Akawa amenichukua nikaenda hospitali kule na ni polisi. Kaandaliwa P3, nikawa nimepelekwa Bugando. Nimelazwa Bugando pale siku ya kwanza, kesho yake akatuma vijana wanichome sindano. Kwa kweli mimi nilikuwa sioni, ila nilisikia kwa sababu kuna mama jirani alikuwa hapo anauguza mtoto wake ambaye nilikuwa nasikia kwa masikio, kwa sababu nilimwagiwa, niliungua pote huku. Hii ni nilikatwa nyama kwenye paja nikabandikwa bandikwa kwa ajili ya kupona. Akawa amemuomba yule dadangu alikuwa ananihudumia atoke nje kidogo, akamnunulia supu asubuhi baada ya watu kuja kusalimia mgonjwa saa 12 walipoondoka. Akamchukua dada yule, wakaja wale vijana. Nilichosikia tu kwamba ni yeye, ndio yeye, mbona amekuwa hivi, ni yeye, fanya haraka. Sasa yule mama akawafuatilia kwa sababu tukio la kumwagia tindikali watu wengi walikuwa wanakuja Bugando kushangaa. Baada ya kutoka yule mama kuangalia, akaona wale vijana wanatoa sindano ili wanichome. Akapiga kelele, wanamuua mgonjwa. Yule kijana akawa wamekimbia wale vijana. Kama wavumishilia tu, yule mwanaume akafika, akamuuliza yule mama, ni nini kinaendelea? Huyu mama akamwambia kuna watu wamekuja wanataka kumchoma sindano mgonjwa. Huyu mwanaume akamwambia, umekuja kuuguza mtoto wako ama umekuja kufuatilia habari za mgonjwa huyu? Akaanza kumtukana yule. Sasa mimi nilikuwa nimefunga kauli, siwezi kuongea, nilibaki na tafakari tu jinsi gani wanavyoshindana. Yule mama akasema, wewe ndio umemwagia tindikali mke wako. Kwa nini tunakuambia kitu kama hiki afu unakuwa mkali? Muda kidogo dadangu alikuwa ananiuguza akaingia. Akawa amemkuta anagombana. Akamwambia, shemeji, mbona una asili ya ukorofi, unagombana mama watu anauguza wanaye wako kwenye hali hiyo mbaya, huko wawili wameungua. Akamwambia, kuna mambo alikuwa ananiambia hapa nikawa simuelewi.
Sasa yule mama kama amepanic, anasema huyu anaujua ukweli, polisi wangemshika huyu anaujua ukweli. Basi baadaye naye akabadilika, akasema kwa hiyo umewaona mama? Sasa akaanza kubishana kwa wao. Baadaye akawa dada ameenda kutoa ripoti pale Bugando kwa uongozi. Uongozi wakawa wamenitafutia chumba cha private nikalazwa pale. Kwa hiyo tukawa pale. Baba akawa anasema huyu ni yeye tu amemfanyia hivyo kwa sababu alikuwa ameondoka huku, ameondoka amesema amekwenda kufanya kitu kibaya. Ni yeye tu. Mimi nikamwambia msiseme, mwacheni tu Mungu. Basi baadaye nikauguzwa, hali ya pua ikawa mbaya, nikapelekwa Muhimbili, nikaenda kuwekewa bomba za pua, nikarudishwa. Sasa mimi nikamwambia acheni tu nirudi shuleni kwangu, nimejijengea mwenyewe, nimehangaika, niacheni tu nirudi nikaugulie nyumbani kwangu. Nikarudi. Siku hiyo nimelala, usiku wake akanikaba. Nakuja kushtuka kama natafuta hivi pumzi, nakuta amepiga magoti, amepitisha magoti yake ananikaba. Nikamwambia umefikia hatua ya kunifanyia hivi? Nikapiga kelele. Ndio vijana wakawa wamekuja, walikuwa wapishi pale shuleni. Baadaye nikatoka nje. Nilipotoka nje nikakaa kwenye saa 9 za usiku. Kesho yake akawa amenifukuza pale nyumbani. Ondoka, nenda kwa baba yako huko katibiwe huko, utaniletea shida. Wewe hapa unatembea, wewe ni miaka 30 yangu jela inatembea. Wewe mpuuzi sana, akawa ananitukana. Basi mimi nilikuwa tu kimya kwa sababu huwa sinaga asili ya kumjibu kitu yeye anapokuwa amekuwa hivyo. Ni mtu mkorofi pale Nyakato pote, hata mkiita mkutano wa wananchi watawaeleza ana shida. Hata humu serikalini kwenye baadhi ya ofisi amesumbua. Nikawa nimenyamaza tu, nikaenda nyumbani kwa baba. Baadaye baba akawa amepiga simu kwa kijana mmoja alikuwa anapika pale, anaitwa Zefania, akamwambia hebu mfuatilie shemeji yako anapokuwa anaongea na simu zake, mfuatilie. Basi kijana akawa anamfuatilia, siku moja akamkuta anaongea na simu, akasema yani hii kumbakiza hii ni shida kabisa, inatakiwa mje, ameshaondoka huko kwa baba yake, mje tujaribu kufuta ushahidi. Yule kijana akakimbia akamweleza baba. Ikabidi sasa hapo tujadiliane, nilikuwa na kiwanja fulani nilinunua huko Mwime, tukaenda kukiuza, nikinunua milioni 3, tukauza 600,000 ili nipate namna ya kukimbia kutoka maeneo ya kanda ya Ziwa, kwa sababu Geita, Mwanza, kote sehemu zote hizo ni mwenyeji na ana shida. Nikawa nimekwenda Morogoro, nikakimbia kule Morogoro. Nilipofika nikaishi kule, nikaenda ofisi ya Budi mbunge, nikanipokea, nikaendelea na kupata matibabu. Nikafika sehemu nikakosa pa kushika, nikaenda kuomba msaada Clouds. Clouds kule wakanisaidia, wakanipa na watu wanasheria, ndio nikawa nimerudi sasa huku, ndio nikakutana na kile kikao. Ndio baada ya hapo nikashinda kesi hapa. Niliposhinda kesi hapa, yule mwanaume akakata rufaa. Tukaenda mahakama ya Shinyanga. Kesi yangu ilishikwa na Jaji Makani. Kwa muda mfupi kesi yangu nikawa nimeshinda. Wakati mwanasheria anataka kukaza hukumu, huyu mwanaume akafanya haraka haraka akakata rufaa tena, ikaenda kwa majaji watatu. Kule ilipofika ikakaa kimya kabisa kama miaka miwili. Nikawa naulizia huku pote sioni faili. Nikajaribu kuhangaika, nikampata msajili mkuu wa kesi aliyekuwepo mwaka juzi. Nikampigia simu, nikamwelezea, akaniambia. Kwanza kabla ya hapo nilienda kwa Bashiru. Nilimtafuta namba ya Bashiru Ally nikaipata. Akaniambia njoo Dar es Salaam. Nikaja nikampelekea document akaziona. Sema huu nyama mbona ajabu, huyu mtu yupo? Nikamwambia ndio. Kesi zikoje? Nikamwelezea. Akampigia huyo msajili mkuu akamwambia naomba mnitafutie faili la huyu mahakama kuu na muiweke isomwe kesi ya huyu dada anapitia magumu na ana watoto watano. Basi baada ya hapo nikawa nimekabidhiwa kesi. Kweli kesi ikaenda ikasomwa, ikawa imepelekwa Tabora kwa majaji watatu. Kwa kule Tabora kesi ikaonekana ni sawa na ushindi na ni haki zangu, lakini hakimu hakutengua ndoa. Kwa hiyo wale majaji wakaifuta ile kesi kwamba ifutwe irudi chini, ije itenguliwe ndoa chini. Kwa hiyo nikawa nimekuja tena nikajaribu kutafuta tafuta hela nikapata, nikampa wakili akaiandaa tena, nikairudisha tena mahakamani pale. Kuirudisha pale mahakamani iko hapo. Kwa hiyo tulipoenda ikaenda baadaye ikafanyiwa kile kipengele cha hukumu kidogo, twende kwenye kusikilizwa. Kule kwenye kusikilizwa nikaendelea kuwa nakuja tu karibu miezi inaenda 6 sasa. Nakuja tu na natokea kule mbali na mazingira ya nauli na watoto nasoma, mwingine form 6, mwingine 5, mwingine hao ambao nimezaa naye yeye wako darasa la 7, mwingine la pili.
Changamoto zinakuwa ni nyingi, nakosa pa kushika na vitu vyangu vipo. Na yeye baada ya kunifanyia hivi, alimuoa yule mwalimu wangu alikuwa na mahusiano naye, ndio yuko pale mke wake shuleni kwangu. Na hata nilipokuwa nikija mahakamani, yule mwanamke alikuwa anakuja anamuendesha huyu mume wangu kwenye gari yangu. Nilivitazama nikasema sheria ipo itanisaidia. Nilipokuwa nikimwambia tegemea sheria, Mungu, na naiamini serikali yangu, akawa ananiambia hakuna lolote, alikuwa ananitukana sana. Wakati fulani nilikuwa namrekodi kwa vitu vingi na mambo mengi nilikuwa namrekodi, wakati fulani nikawa nimeacha. Leo toka 2015 mpaka leo sijapata haki yangu. Nilikuwa na magari 8 niliondoka nikaacha pale, nilikuwa nimenunua nyumba 2, lakini ameuza nyumba zote, ameuza magari yote, na gari la mwisho ameuza kama wiki 3 zilizopita. Vitu vyote alikuwa anajaribu kuuza anasuasua kwenye kesi, na kitoka kule anaelezea alichokifanya. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo nilikuwa nikipitia, na nikafika sehemu nikamtafuta Mheshimiwa Waziri wa Sheria. Nikamtafuta wakati fulani sikupata namba yake. Baadaye nikawa nimefanikiwa kuipata namba yake. Nilipofanikiwa kuipata namba yake, kuna dada mmoja yuko Marekani anaitwa Jacqueline, lakini ni Mtanzania, alienda kule, alisoma kule, baadaye akapata kazi. Aliniona kwenye mitandao akanihurumia, akawa kama ndugu yangu, huwa ananisaidia. Akanisaidia, akaipata namba ya mheshimiwa ya kwanza tulipiga ikaipatikana, baadaye akaipata nyingine. Kuipata nikampigia mheshimiwa, hakupokea, nikamtumia meseji. Baadaye nafikiri alikuwa busy, akanipigia simu. Aliponipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia nimekuja kwenye kesi Kahama, tunajiandaa kurudi. Akaniambia shukia Dodoma, leo tutakuwa tunaapishwa, niko busy sana lakini njoo tu. Nikawa nimefika, nilipofika nikamweleza nimefika, akaniambia tafuta sehemu ya kulala. Nikatafuta sehemu ya kulala. Wakati huo nilikuwa nimempigia na mwanangu ametokea Morogoro kuniletea document ili nikiwa na mheshimiwa nimuonyeshe pia na document za kesi nilizopitia. Nikawa akanipigia usiku ni kama saa 3, uko salama, unajisikia vizuri? Nikamwambia ndio. Akaniambia pumzika, kesho nitakuona. Kesho asubuhi kwenye kama saa 3 akanipigia. Akaniambia tafuta usafiri uje mji wa serikali Kuiyumbu, ukifika ulizia ofisi ya sheria na katiba. Nikawa nimefika, akanipokea vizuri akiwa na naibu wengine. Nikawaelezea gari, nikawapa na hiyo dokumenti. Mheshimiwa akaniambia tutalifanyia kazi sasa hivi. Basi akawa amewaita wenzio wakaanza kufanyia kazi, akaniambia nitafute hizo hukumu ambazo nilishinda mara ya kwanza na ya pili zote ili wajue pa kuanzia. Nikampatia. Baadaye akaniambia rudi upumzike. Nikapumzika. Kesho yake akanipigia simu, akaniambia wanakudai shilingi ngapi hapo? Nikamwelezea, akaniambia sawa, nitakutumia pesa walipe, alafu na nauli panda gari uende Kahama, ninakuja kufuatilia kesi. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikafika Jumapili pia akanitafuta, nikamwambia nimefika. Akaniambia naomba uende kwenye vitu ambavyo unafikiri vimeuzwa na unafahamu vilipouzwa. Nikamwambia sawa. Nikampigia babangu mzazi na huyu wangu, tukajaribu kufuatilia, tumepata Land Cruiser moja ile ambayo ilikuwa ni T 444 aliyoiuza iko pale Phantom, na Noah alipouza, lakini hizi Costa na vitu vingine hatukufanikiwa kujua alipouza. Lakini kutokana na vile ambavyo nikija kwenye kesi inakuwa tabu, maana aliwahi kuniteka tena nikiwa natokea Shinyanga, niliokolewa na Bazili Nkulu. Nipiga simu akawa amenisaidia na kamati ya ulinzi na usalama. Nimeishi mazingira magumu, sijiamini huyu mtu yupo na amekuwa ananusuisha kuniua kama safari 4. Kwa hiyo naomba serikali yangu inisaidie. Basi ndio waziri akanipigia Jumapili usiku akaniambia kesho nakuja. Nikamwambia nashukuru. Kweli leo imefika. Akanipigia simu akaniambia nimekuja, njoo na vielelezo vyote, njoo na baba. Tukaja tukakutana pale, nunulia chakula tumekula, ndio tumeongozana kuja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya.
Nimepokea taarifa ya jambo hili na kwa ukubwa wake niliona nisilisikilize kwa simu, na maelekezo yake niliona pia nisiyaelekeze kwa simu. Nikiwa katika ratiba ya ziara niliona pia nipite hapa nishughulikie na jambo hili moja kwa moja. Jambo la kwanza ambalo nimeliona, na nitoe rai kwa Watanzania wote, na hilo sio ombi, Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuheshimu sheria za nchi hii ambayo ndio mwongozo na ndio sheria mama kwa kila Mtanzania. Na niwaambie, tumetunga sheria na tumeweka taasisi zetu. Yeyote anayegeuza taasisi zetu kuwa vichaka, yeyote anayegeuza taasisi zetu kuwa vichaka, kwamba anaweza akafanya tu vimichezo michezo kama vile tulikuwa tunacheza vimichezo vya kuteleza, unateleza hatua hii, unafika pale unateleza tena hatua hii, kwa kutumia taasisi zetu. Watu wa aina hiyo waonesheni kwamba serikali ipo, haichezewi. Ona kama hili jambo hili hapa, mtu anashindwa anabadilisha ka hatua, anashindwa anabadilisha hatua, anashindwa anasema tuanze moja, anashindwa analeta anageuza kamchezo kengine kwa mujibu wa sheria, anashindwa. Anachokitaimu ni kipi? Akijua tu mama maskini atafika wakati tu akate tamaa, atakosa hata nauli. Wanyonge wa aina hii serikali ipo kuwatetea. Hatuwezi tukaruhusu vitu vya aina hii, hatuwezi tukaruhusu vitu vya aina hii, hatuwezi tukaruhusu pia sheria iwe mchezo, hatuwezi tukaruhusu hiyo pia, hatuwezi tukaruhusu sheria iwe mchezo pia, wala hatutaruhusu sheria iwe kichaka, hatutaruhusu hiyo. Sasa mimi niliyepewa kazi na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba sheria zinachukua mkondo wake, hatutaruhusu watu wachezee sheria wala wakanyage kanyage sheria. Hatutaruhusu watu wageuze sheria ni vichaka, wala hatutaruhusu watu wachezee chezee taasisi zetu za kisheria. Rais wetu ameshasema na kurudia na kurudia, anakerwa na vitendo vya unyanyasaji na unyanyaswaji wa wanyonge wa kiwango hiki. Ndio maana anapofika mkutanoni akiona hawa kina mama hawa ama wanyonge hawa watu wanaoonewa wanalia, hata itifaki huwa anazivunja ili asikilize. Sasa sisi tulioko maeneo huku kote ambako tunaweza kwa nafasi zetu kushughulikia, tusisubiri vilio vya mkutanoni. Kwa la kwanza, Governor na wataalamu wako wanaosaidia masuala ya sheria, msaidieni huyu mama, tengenezeni utaratibu wa kisheria, pasifanyike jambo lolote pale mpaka pale uamuzi wa mwisho utakapokuwa umetolewa na mahakama. Hayo mauziano bubu hayo na OCD huko hapo, kama yatarudiwa tena, wale ni wahalifu, kamateni, wawekeni ndani. Hatuwezi tukaruhusu sisi watu wakakanyaga kanyaga sheria zetu hizo. Huo ni uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo msaidieni mama pale, wataalamu wetu saidieni, nendeni mkaweke utaratibu, muandikishe kisheria kwamba huo mpango bubu huo mpango uovu unaoendeshwa kibubububu huo na unaodharau mahakama, andikisheni pasifanyike jambo la aina hiyo, na fanyieni uchunguzi hivyo vitu ambavyo vimetaka kufanyika kwa njia za kinyemela ambavyo vinakiuka sheria yetu na vinakiuka maelekezo ya mahakama zetu. Lakini la pili, nimeelezewa kwamba zilikuwepo mali zingine ambazo tayari zimeshauzwa. Tangia mgogoro umeanza zilikuwepo, mpaka sasa zimeshauzwa zingine, na zingine ndio hiyo sasa ikawa imeshasalia hiyo ambayo imegota baada ya kwenda ardhi na imegota baada ya kwenda kwa mkurugenzi, kwamba kuna zingine zilishauzwa. Tuna jambo hili ambalo tunaona kwa macho hili hapa la tindikali. Ili jaribio la kuua hili limeweka ulemavu wa kudumu kwa mama huyu. Ili hatusimuliwi, tunaona, na nimepata uhakika hapa kwa wenyeji walioko hapa, walimuona na hali ile akiwa ndio yuko hospitalini na ametoka hospitalini. Hili si jambo pia la kuishia hewani. Hili si jambo la kuishia hewani. Mlipe ukubwa namba moja, uchunguzi ufanyike upya. Hili jambo hili uchunguzi wake ufanyike upya na ujumbe uwafikie wote wanaodhani wanaweza wakanunua haki za watu. Haki haiuzwi na wala hata haina soko na wala hata haina bei. Anayedhania anaweza akanunua haki za watu anafanya mchezo asiyoujua.